Video iliyopita nilisema nitafundisha namna gani ya kuwa single na mwenye furaha. Kuna watu hawana furaha kwa sababu tu hawana wenza katika maisha yao. Wapo wanaopata sonona, kupoteza furaha na matumaini ya maisha. Ila ukifanya hivi ninavyokuambia sasa hivi, unaweza kuwa single na mwenye furaha. Yaani usijue tu kwamba furaha inapatikana pale tu unapokuwa na mwenza au unapokuwa kwenye mahusiano. Hapana. Namba 1, jiboreshe. Tumia muda wako kujiboresha katika nyanja mbalimbali za maisha, kiafya, kimuonekano, kielimu, kimaarifa. Hakikisha kila siku unakuwa bora kuliko jana. Ya pili, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Kama unaamini juu ya uwepo wa Mungu, tumia muda wako kutengeneza mahusiano yako. Fanya ibada kuwa sehemu ya maisha yako na sio kwa sababu una shida fulani fulani. Ya tatu, tambua nini unataka. Tambua unataka nini kwenye mahusiano yako kisha uvifanyie kazi. Kwa hiyo tambua, yani fikiria ni kitu gani ambacho unakihitaji kwenye mahusiano yako, kwa hiyo ukifanyie kazi. Ya nne, kuwa rafiki yako wewe mwenyewe. Jijali, jipende, jithamini, jifurahie, jikosoe, jifunze, jibidiishe, jitambue, yani tengeneza urafiki na wewe mwenyewe. Tumia muda kukaa mwenyewe na kujifurahia pamoja na kufanya mambo unayoyapenda. Ya tano, ongeza mtandao wako. Kuwa na marafiki zaidi, changamana na watu mbalimbali ili uweze kufurahia urafiki usio wa kimapenzi. Karibu next video, naendelea namna ya kukueleza namna gani unakuwa single na mwenye furaha.